Timu ya uongozi wa Halmashauri ya wilaya ya Itilima ikiongozwa na Mkurugenzi Mtendaji Bi. Elizabeth Gumbo imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali iliyoibuliwa na wanufaika wa TASAF na kufadhiliwa na mfuko wa TASAF. Timu hiyo ikiwa katika kijiji cha Mwabuki walikagua mradi wa ufunguaji wa barabara ambayo inaunganisha kijiji cha Mwabuki pamoja na Gaswa.
Nawapongeze sana wananchi wa Mwabuki kwa barabara yenu hii ambayo mmeitengeneza. Tumesema tutembee ili tuisikie inavyodunda huku miguuni, tumeisikia. Hongereni sana. Kwa hiyo tunaamini zile fedha za walengwa zimefika mahali pake, na hiki ndo tunachokitaka kwamba hela ikija inafanya kweli. Hata kesho na kesho kutwa akija kiongozi mwingine mkubwa, tunasema jamani, twendeni Mwabuki pale, Mwabuki wamefanya kweli. Sasa hata hela nazo ziende kule Mwabuki nyingine. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hili. Barabara tumeiona ni nzuri na iko vizuri kwa kweli, inapitika. Nilikuwa naongea na baadhi ya viongozi tuliotangulizana pale, wanasema hii barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Kwa hiyo sasa hivi inafanya nini? Inapitika. Sasa changamoto ambayo naiona ndio nilikuwa nauliza hapa, naona kuna ng'ombe wanakatiza. Sasa wale ng'ombe wakiwa wanapita, ina maana itaendelea kuharibika. Wengine wanavuta na majembe yale wanakuangua, na sisi tumemaliza kufanya kazi, barabara inafanya nini? Inaharibika. Kwa hiyo ni muombe mtendaji, mnapokaa kwenye vikao vyenu, hebu angalieni namna ya kufanya ili uharibifu ambao wananchi hao wamefanya, wametumia nguvu zao, usiendelee kuwepo.
Ni mratibu wa TASAF wilaya ya Itilima. Tupo hapa kijiji cha Mwabuki kwa ajili ya kukagua mradi wa utengenezaji wa barabara. Barabara hii imetekelezwa na walengwa 70 ambao wako kwenye kijiji cha Mwabuki. Barabara hii ina urefu wa kilomita 2.5. Pia barabara hii itaunganisha mawasiliano kutoka kijiji cha Mwabuki mpaka kijiji cha Gaswa. Awali barabara hii haikuwepo.
Mradi huu tulianza tarehe 28 mwezi wa 8 na ilikuwa tukabidhi tarehe 28 mwezi wa pili.
Labda kabla ya barabara kukua hivi ilikuwa katika hali gani hapo mwanzo?
Kabla ya kuanza kuchimba ili barabara ilikuwa na makorongo, tena ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya kupita watu hapa. Kwa sasa imewezekana watu wanapita bila shida.
Kuna walengwa wangapi mpaka sasa hivi hapa waliofanya kazi hii?
Kuna walengwa 70, 67.
Naitwa Naomi Michael, ni CMC wa Mwabuki. Tunashukuru sana. Zamani tulikuwa hatuna barabara, lakini sasa hivi barabara ni nzuri, yaani walengwa wametengeneza vizuri, wamejitahidi. Tunashukuru sana yani serikali, yani tunaishukuru sana.
Mpango wa kunusuru kaya maskini kwa wilaya ya Itilima unaenda katika kipindi cha pili cha awamu ya tatu ambapo utekelezaji wake ulianza mwaka 2020 na utaisha rasmi mwaka 2023.
Niishie hapo.
Madhumuni ya kipindi hiki ni kuongeza fursa za kujiongezea kipato na kuboresha huduma za kiuchumi na kijamii kwa kaya na kushiriki katika kazi za jamii na kupata kipato cha ziada kwa matumizi ya kaya. Kwa wilaya ya Itilima yenye walengwa wa mfuko wa TASAF 8046 ambapo waliibua miradi mbalimbali ikiwemo hii ya ufunguaji wa barabara zenye ujumla ya kilomita 51.42 katika vijiji 22 na walengwa au PWP 2327 walishiriki katika zoezi hili la ufunguaji wa barabara na kupata ujira wa shilingi milioni 400.1.